Kawaida Bwana huwa anawatoa watu mavumbini, halafu anawaweka juu, anawaketisha pamoja na wakuu. Haiwezekani kuwa juu, inawezekana kwanza kuanza michakato ya kutoka chini kwenda juu. Waliokucheka achana nao, wewe pushi kile unachokiamini katika Kristo Yesu. Kama unaamini Bwana ni mpaji, kama unaiamini neema ya Bwana, shikilia hapo, maana kesho yako ni njema katika jina la Yesu. Kwenye maisha unataka ujiamini hata kama unatarajia. Ni imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayaonekani kwa macho ya kawaida, lakini unayaona kwa macho ya imani. Ukimkubali huyu Yesu, ukampa nafasi ya yeye akuinue, atakupandisha mwanangu, atakupandisha mno. Mama, bila kujali, haujachelewa bado. Baba, bila kujali, haujachelewa bado. Kijana, bila kujali, haujachelewa Bwana bado. Bwana huwatoa watu mavumbini. Maandiko anasema nalo utakusudia neno, utakusudia jambo, nalo litathibitika. Kama ni wa kawaida, ni watu wasiozaliwa, ni watu waliodharauliwa, ni watu waliotukanwa, hawana heshima, hawaonekani kuwa wanaweza wakawa watu wenye wakuu, lakini Bwana anawachukuaga hao hao. Bwana alipoenda kwenye nyumba ya Eli akaanza kutazama ni nani nimwinue kwenye nyumba ya Yese, ni nani nimchukue. Baba yake, baba Yese akaanza kuona kwamba kuna wakubwa hapa wanaweza kuchukuliwa na Bwana, lakini kuna mtu aliyekuwa hajulikani, haonekani kuwa na heshima, lakini Bwana anasema nimemwona mtu kwenye nyumba ya Yese, nimemwona kijana mdogo mbichi kwenye nyumba ya Yese. Hata leo Bwana anasema amemwona mama moja, amemwona baba moja, amemwona kijana moja hapa Glory Temple, yuko hapa na Bwana anamtafuta, na Bwana anamtafuta. Usiniangalie ni wewe, usiniangalie ni wewe, usiniangalie ni wewe. Amka in Jesus mighty name, amka, maana imeandikwa nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hebu inuka, jeshi la Bwana, inuka kidogo hapo ulipo, inuka hapo ulipo, inuka hapo ulipo, inuka hapo ulipo, inuka hapo ulipo. Maandiko yanasema amka wewe usinziaye. Kuna nyakati Bwana anapotutazama anasema, mwanangu, nina vitu vya kuweka ndani yako, lakini umelala, lakini umelala. Ya Bwana, hebu nisomee kitabu chao, nisomee Wakorintho wa pili mstari kuanzia sura ya 9 mstari wa 8, alafu niwaonyeshe watu namna Mungu anavyoweza. Alafu kuanzia leo sema kuanzia leo usijione mtu wa kawaida. Sikiliza kwa makini. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
9:8.
Kwenye utajiri pale, angalia tuko pale kwenye utajiri.
Okay, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Sikiliza sasa, sikiliza vizuri. Mungu anaweza kuwajaza nini?
kila neema,
Kila neema, kila neema. Maanake kuna maeneo nyingi neema inatakiwa ifanye kazi. Moja ya eneo ambalo neema inatakiwa kufanya kazi, hebu niambie ni eneo gani? Sema hapo.
ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna.
Neema hiyo inaweza kututafutia riziki za kila namna yoyote Bwana anakupa. Twende bado.
Mstari wa 9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini,
Kama ilivyoandikwa. Ametapanya, amewapa maskini,
haki yake yakaa milele.
haki yake yakaa milele. Unapoachilia kwa watu, unapoachilia na Bwana, hii ni Biblia, hii Biblia ni silipu ambayo kila kitu unachotakiwa ni kuangalia na kuamua na kuamini ya kwamba kilicho hapa ndicho kilicho kwenye akaunti yangu, kilicho hapa ndicho cha kwangu. Ukishajua haki zako ya kwamba Yesu kwa umaskini wake, kwa utajiri wake aliamua kuwa maskini kwa ajili yako, ili aiweke fedha kwenye akaunti yako wakati wowote utakapotaka kujenga. Usiwe na haraka ya kuona, subiria tu, ikiwa yameandikwa tuyasubiri na tuanze kuya. Imeandikwa sitakuwa maskini, maana yeye alikuwa maskini kwa ajili ya utajiri. Mimi ni tajiri. Rakata renegada rosa katea.
Unachojua ya kwamba unaikonvert ile pesa ije kwenye uhalisia. Haleluya! Unaweza ukawa unaomba na unaona kabisa hayatokei, lakini kuna mifano. Biblia inasema, maandiko yanasema hivi, Bwana aliyafanya yote kwa mfano.